Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kwenye somo jingine ambalo lina kichwa cha somo kinachosema vitu saba anavyovichukia Bwana Mungu wetu. Kuna tabia zifuatazo ambazo ni chukizo kwake, hata kama haziko kwenye amri 10 alizopokea Musa pale mlimani katika Agano la Kale, na vitu hivyo ni baadhi ya Wakristo wanavifanya bila kujua kuwa ni dhambi. Wanafanya vitu hivyo lakini hawaelewi kama ni dhambi. Tuangalie katika Mithali sura 6 mstari wa 16. Tuanzie mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizo kwake. Kwanza, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu au maovu. 6, shahidi wa uongo asemaye uongo. 7, apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Wapendwa, viko saba. Ndugu zangu, tuanze na macho ya kiburi. Ndugu zangu, katika kitabu cha Samueli wa pili sura 22 mstari wa 28, Biblia inasema hivi: na watu wanaoonewa wewe utawaokoa, ila wenye kiburi utawadhili. Twende Zaburi ya 10 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza, jumla ya mawazo yake hakuna Mungu. Tabia ya kiburi ilimuudhi Mungu hadi akamleta mjumbe wake ili kumaliza kiburi hicho. Wapendwa, naye huyo aliyeletwa kwa ajili ya kushughulikia kiburi ni mmoja, ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji tunasoma habari zake katika kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 4. Biblia inasema, sikiliza sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu ya Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kilima kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyooka na palipoparuzwa patasawazishwa. Wapendwa, Mungu asivyopenda kiburi, alijua kiburi ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo alimleta mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji makusudi kwa ajili ya kuja kumaliza kiburi. Ndio maana nimekuwa nikifundisha mara nyingi sana, kiburi kwa mtu aliyeokoka ni tatizo kubwa sana. Mtu aliyeokoka hatakiwi awe na kiburi. Sasa hapa anasema kila bonde litainuliwa na kilima kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyooka na palipoparuzwa patakuwa pamesawazishwa. Nimesema Mungu wetu aliamua kumleta mtu atakayemaliza kiburi, naye si mwingine ni Yohana Mbatizaji. Hapa anaposema kila kilima kitashushwa, wapendwa, mtu mwenye jeuri, mtu mwenye kiburi, hicho ni kilima. Kiburi ni kilima. Kilima kwa maana huyu mtu ameamua kujiinua. Sasa Yohana amekuja ili kumshusha, kwa sababu pamoja na kazi iliyomleta Yohana ni kupatanisha watoto kwa wazazi wao, tena watoto wa kimwili na kiroho. Ina maana atakapomzuia mtu asiwe na kiburi, basi baba yake wa kiroho ambaye ni Mungu wetu atampenda. Lakini mwanadamu wa kawaida naye akiamua kukata shauri kumfuata Kristo kama Bwana na Mwokozi, akampokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kusuppress, ni kushusha kiburi. Mtu aliye na Roho Mtakatifu hana kiburi. Mtu aliye na Roho Mtakatifu si mtu wa kujiinua. Mtu aliye na Roho Mtakatifu sio mtu wa kupenda kujikweza, wala hapendi makuu. Ni mtu wengine wanamuita mtu humble, mtu aliyeshuka, mtu mnyenyekevu. Kwa hiyo Yohana kilichomleta ni kusuppress, kushusha kiburi na kwenda kwa wale ambao watu wamejikatia tamaa, wenzetu wanaita inferiority, wamesikia unyonge, basi nao kuwainua. Roho Mtakatifu ndio kazi yake. Akimkuta mtu mnyonge, mtu amejidharau, mtu amejikatia tamaa, basi Roho Mtakatifu kazi yake ni kuja na kumuinua. Mtu ambaye mawazo yake yameharibika, haendi vizuri, ndio hapa anasema palipo paraza patakuwa pamesawazishwa. Amekuja kwa ajili ya kusawazisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya Yohana Mbatizaji. Alikuja na kazi kubwa sana, na hiyo kazi amekuja kuifanikisha kwa sababu alikuja katika roho ya Eliya. Hakuja kama Eliya, lakini alikuja katika roho ya Eliya. Wapendwa, kiburi ni kitu ambacho Mungu hakipendi kabisa. Kiburi kinatajwa kama kilima, na Roho Mtakatifu ndio kazi yake kuja kusuppress na kukimaliza. Wapendwa, nimesema palipo na bonde patainuliwa, lakini palipo na kilima patashushwa. Hebu hiyo tumemaliza, twende kwenye ulimi wa uongo. Tukitaka kushughulikia ulimi wa uongo, amri ya 9 katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 19 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Wapendwa, Mungu hapendi uongo. Ni katika kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 1. Usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na waovu kuwa shahidi wa udhalimu.
Neno hili uongo limeandikwa mara 225 katika Biblia nzima, mara 225. Uongo ni mtu mbaya sana, na shetani siku zote ndiye baba wa uongo. Unaweza kuona Bwana asivyowapenda watu waongo. Wengine husema mwongo ni zaidi ya mchawi, kwani mchawi anaweza akamdhuru mtu mmoja tu, lakini mwongo anaweza akaharibu jamii nzima, mtaa mzima, familia nzima, kijiji kizima. Anaweza akatoa neno huku akalipeleka huku akahamisha huku. Wapendwa, huyu mwongo amefanana na mtu mchongezi. Twende katika mikono ya tatu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kwanza kabisa tuseme mikono imwagayo damu, tusiweki neno la isiwe na hatia. Unajua, iwe na hatia au isiwe na hatia bado ni dhambi. Hapa kwa kuwa andiko hili limo katika Agano la Kale, ina maana Agano la Kale liliruhusu kumuua mtu mwenye mikono iliyo na hatia, lakini katika Agano Jipya sio hivyo. Na Mungu mwenyewe alirekebisha hata katika Agano la Kale. Wakati ule alianza kuwaandalia miji ya makimbilio, kwamba watu wanaua kwa bahati mbaya. Torati ilisema jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini Mungu akasema hapana, iandaliwe miji sita, miji ya makimbilio, miji mitatu upande wa ng'ambo ya mto na upande miwili pale Kanaani. Ndugu zangu, Mungu hapendi mikono imwagayo damu, iwe damu yenye hatia au isiyo na hatia. Kwa kuwa mwandishi alikuwa ni mtu wa Agano la Kale, ndio maana alisema kama Torati inavyoelekeza. Kitabu cha Kutoka sura 21 mstari wa 4 ndipo Biblia inasema jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu. Lakini Mungu mwenyewe alikuja akafika mahali akaandaa miji ya makimbilio akiwa anaendelea Agano Jipya. Tuangalie Hesabu 35:11. Ndipo mtakapomtengenezea miji iwe miji ya makimbilio kwa ajili yenu, ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Mnaona, pamoja na kwamba Torati ilisema jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini Mungu sasa anatafuta mpango wa kuwasaidia wale watu ambao wameua kwa bahati mbaya, wakati Torati ilikuwa haijui bahati mbaya. Twende kwenye pointi ya 4, moyo uwazao mambo mabaya. Unajua kuna moyo unawaza mambo mabaya, lakini Mungu wetu ni Mungu anayeona sirini. Wewe ukiwa unawaza mambo mabaya, Mungu anakuona, ila mwanadamu hakuoni. Shetani siku zote anapoleta jaribu kwa mtu huanzia kichwani au mawazoni. Kwa mtu yeyote aliyeokoka anapaswa kuyapinga na kutokuyapa nafasi mawazo yoyote mabaya, maana mtu yeyote hafanyi uovu bila kufikiri au bila kufikiria na kupanga. Kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu aonaye sirini, hataacha kuwahesabia dhambi watu wanaowaza mawazo mabaya. Hebu mawazo mabaya usiyaruhusu. Anayeongozwa na Roho Mtakatifu, wazo baya likija halipati nafasi, mara moja linaondoka. Mtu mmoja alisema, nitaruhusu ndege apite juu ya kichwa changu, lakini sitamruhusu ndege atue na kuweka kiota juu ya kichwa changu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba linapokuja wazo baya, kulipa nafasi ni kusababisha ndege aweke kiota. Kwa mfano wa ndege kuweka kiota, lakini likija wazo baya unaliondoa mara moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuende katika pointi ya 5, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Ndugu zangu, kinachozungumzwa hapa sio miguu kama miguu, bali ni hali ya mtu kufurahia maovu yanayofanywa na wengine. Kuna watu wanafurahia maovu yanayofanywa na watu wengine, na kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu anayeona sirini, anatujua tunachokiwaza hata kama hatujafanya lolote. Hii imefanana na moyo wazao mambo mabaya. Hii ni zaidi kwa kuwa mtu wa jinsi hii anaweza hata akamtetea mtu mwovu. Mtu huyo pia anafurahia kuona watu hawaelewani au wamefarakana. Kinyume chake, Bwana Yesu ni Bwana wa amani. Kwa hiyo inatupasa kutengeneza amani, wapendwa. Linatimia andiko lile lisemalo, heri wapatanishi, maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inapatikana katika Injili ya Mathayo sura 5 mstari wa 9. Twende namba 6. Namba 6 tunapata habari ya shahidi wa uongo. Hebu tusikie shahidi wa uongo asemaye uongo. Hii imefanana na namba 2 inayosema ulimi wa uongo. Kinachozidi hapa ni neno ushahidi. Hii ni kubwa zaidi, kwani maandalizi yake ni makubwa na mara nyingi yanaandamana na malipo ya pesa. Kwa ushuhuda wa uongo, kuna watu ni Wakristo, lakini kazi hii wameifanya kama ajira kwao na hulipwa pesa nyingi, huku wakijidanganya kuwa wanasaidia watu kukaa salama, kumbe ni kinyume chake. Unajua, mtu anaposimamia ushahidi wa uongo kwa sababu tu amelipwa pesa, mtu unayemjua Mungu hutakiwi kufanya hivyo. Unafikiri unamsaidia huyo mtu ambaye anasema uongo, kwa sababu kwa kuwa anasema uongo basi sio haki yake. Kwa kuwa shahidi ni mtu ambaye alikuwapo kwenye tukio na aliona, si aliyesimuliwa. Waingereza wanasema evident. Shahidi wa uongo Anafanya makusudi zaidi ya mtu mwongo. Ina maana shahidi wa uongo anafanya zaidi ya mtu mwongo. Shahidi wa uongo ni zaidi ya mwongo wa kawaida, kwa sababu hilo la ushahidi kwanza analichukulia muda kulichakata, anatafuta muda wa kulichakata na kulifanyia kazi. Na mara nyingi hawa watu wanalipwa pesa, ila mtu mwongo halipwi. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni la sita. La saba, apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Wapendwa, watu kupanda fitina ndani ya ndugu, huyu naye anafanana na mwongo, tena anafanana na shahidi wa uongo, lakini daraja lake ni kubwa zaidi. Huyu daraja lake ni kubwa zaidi kwa ajili ya neno hili fitina, kwani fitina hupelekea mauaji kwa haraka kuliko mtu mwongo na ushahidi wa uongo. Kwenye ushahidi wa uongo haimpeleki mtu haraka kwenye mauaji kama fitina. Fitina inapeleka kwenye mauaji kwa haraka zaidi. Warumi sura 1 mstari wa 9, Paulo aliwaandikia Warumi akasema, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Kwa hiyo yafuatayo ndiyo yaliyokuja kwa mtu mwenye fitina. Mtu mwenye fitina anayo yote haya: udhalimu uko kwake, uovu na tamaa uko kwake, ubaya uko kwake, husuda, uuaji, hadaa, nia mbaya na usengenyaji pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, kama kuna Mkristo ambaye bado anagusa haya mambo, lakini mara nyingine unakuta mtu bado anagusa hayo mambo, lakini muombaji sana, anafunga na kuomba sana, lakini mimi nasema huyu mtu anatwanga maji, kwa sababu maombi yasiye haki ni kelele mbele za Mungu. Mungu hawezi kusikia kitu. Na ndio maana nimefundisha somo moja mimi nikasema maombi sio silaha. Wapendwa, neno fitina limeandikwa mara 61 ndani ya Biblia, katika Agano la Kale na Agano Jipya. Wapendwa, mtu anajihusisha hata na moja kati ya hayo machukizo, hata akifunga na kuomba, hatapokea jibu la maombi yake. Ndio maana nilishafundisha somo hili lisemalo maombi sio silaha. Wapendwa, walio wachanga katika wa kiroho walinishangaa katika neno, hawakunielewa. Ukweli ni kwamba maombi sio silaha, kwa sababu wapo wanaoingia kwenye maombi bila silaha sita zilizoandikwa katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 14 mpaka 18. Silaha hizo kweli viunoni, diria haki kifuani, upanga wa Roho. Ndugu zangu, chepeo ya wokovu. Unajua hizi silaha hizi kama mtu anazo akiingia kwenye maombi yani, lakini ukiwa hutendi haki, kuomba kwako unapoteza muda. Hebu sikia katika andiko hili Zaburi ya 50 mstari wa 16 17, Biblia inasema hivi: bali mtu asiye haki Mungu awaambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Wapendwa, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Bwana wetu atusaidie sana. Mungu akubariki.